Sasa jambo la kwanza kabisa unapoingia kwenye ndoa, mwanzo uiangalie ile ndoa kwamba ni ibada, kuliko kumfanya yule mke wako ndiyo adui wa kumpiga, kumtukana, kumtusi, kumfukuza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule mwanamke ama yule mwanamume anamkamilisha mwenzake nusu ya dini. Nusu ya dini yako wewe uangalie kwamba ni kwenye hii ndoa. Baada ya hapo sasa, wale watoto Allah akikupa ni extension ya maisha yako. Wewe umekufa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kitabu chako kitafungwa isipokuwa kwa ajili ya mambo matatu utaendelea kuchota thawabu. Moja akasema wa waladin salihin yad'u lahu, na umemwacha kijana, umempa malezi mazuri kijana mzuri, baada kufa kwako yuazidi kukuletea na kukuletea na kukuletea. Sasa jambo la kwanza kabisa ni kwamba hii ni ndoa, ni ibada. Kule kulala na mke wako wapata thawabu, kule kuwalisha ni sadaka, kule kuwalea wale watoto ni malipo makubwa na thawabu baada kufa kwako ni extension ya thawabu zako.